Zaidi ya wanakijiji 2,400 nchini Indonesia sasa wamekimbia makazi yao na kupata hifadhi katika vituo 11 vya msaada baada ya mlima mrefu zaidi katika kisiwa kikuu cha Java nchini humo kulipuka mapema siku ya Jumapili asubuhi. Jeshi la polisi na maafisa wa vijiji wanaendelea kuwahamisha watu huko Kura Kobakan ambapo wingu la majivu na lava baridi vinaweza kusafiri.
Ya, ini desa saya Sumberwuluh, namun
Mimi natoka katika kijiji tofauti, lakini kwa kuwa kijiji hiki kimekumbwa na maafa, hivyo nilikuja hapa kusaidia wananchi kukusanya mifugo yao au vitu vya nyumbani kutoka kwenye nyumba zao.
Maafisa wametangaza hali ya hatari kwa muda wa wiki 2 zijazo na viongozi wamekuwa wakisambaza barakoa za bure ili kujikinga na vumbi la majivu hewani. Siku ya Jumatatu asubuhi, makumi ya wahamishwaji katika wilaya ya Lumajang ambako Semeru iko walijitosa kurejea kwenye nyumba zao zilizoezekwa na majivu ili kuchukua mali muhimu kabla ya kurejea kwenye makazi. Baadhi walichunga mifugo huku wengine wakibeba vifaa kama vile TV na friji huku volkano ikimwaga majivu kwa nyuma.
ya mudah-mudahan biar cepat selesai untuk.
Natumai hili litakwisha hivi karibuni. Imekuwa ngumu sana kwa watu wakiwemo jamaa zangu. Kuwa mkimbizi kunachosha sana.
Hali ya tahadhari ya serikali inayoonyesha hatari kutoka kwa volkano ilipandishwa hadi kiwango cha juu kabisa siku ya Jumapili. Hapo awali kilikuwa katika kiwango chake cha pili cha juu tangu mlipuko mkubwa kutokea Disemba mwaka jana. Mlipuko wa mwaka jana uliua watu 51 na kuharibu zaidi ya nyumba 5,000 huku ukilazimisha karibu watu 10,000 kutafuta hifadhi. Wengi wa waathiriwa wa maafa hayo walikuwa wachimba mchanga wanaofanya kazi juu kwenye miteremko ya volkano. Asia Gamba, Mwanzo TV.